Zaidi kuishi maisha bora na si bora maisha, kuishi maisha yenye kibali na yaliyojaa kila namna ya neema zake Mungu, kuishi maisha yenye kibali na yaliyojaa kila namna ya neema zake Mungu. Habari njema kwako ni kwamba tubu dhambi. Yawezekana wakati mwingine mpendwa, hujui upana wa neno hili dhambi. Kama hujui, shetani anajua alicholeta duniani dhambi. Kama hujui, shetani anajua alicholeta duniani dhambi. Dhambi ni uasi, kuishi chini ya laana, kuishi chini ya kongwa la dhambi na mauti. Dhambi ni uasi, kuishi chini ya laana, kuishi chini ya kongwa la dhambi na mauti.
Ndugu mpendwa unayetusikiliza nawe unayetutazama, shauku ya mioyo yetu ni kutaka wewe binafsi uweze kufahamu jinsi siri mbaya ilivyofichika ni kuishi maisha ya dhambi na jinsi ambavyo dhambi inavyotenda kazi ndani ya maisha ya watu. Athari ya dhambi, dhambi hushikilia hatima ya maisha ya wanadamu kama vile kutobarikiwa, kukosa kibali machoni pa watu, kuishi maisha ya ufukara, maisha yaliyojaa tabu na mateso yasiyokoma. Unajua siri ya baraka za watumishi wa Mungu hawa wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na Yusufu? Siri ya kubarikiwa kwao, kuinuliwa hata kustawi, waligundua siri. Kanisa la kwanza la mitume utagundua kuona kwamba nao pia waligundua siri. Siri ya baraka ilikuwa moja. Waliishi maisha matakatifu, wakabarikiwa, wakainuliwa, wakastawi hata siku ile. Haleluya.
Aliposhuka Roho wa Mungu, waliishi tofauti na jamii ya leo. Aliposhuka Roho wa Mungu, waliishi tofauti na Wakristo wa leo. Wajengao juu ya fitina na baguzi, kwa wao tabu ya huyu ilikuwa ya yule na raha ya mmoja iliwapata wote. Aliposhuka Roho wa Mungu, waliishi tofauti na jamii ya leo. Aliposhuka Roho wa Mungu, waliishi tofauti na Wakristo wa leo. Wajengao juu ya fitina na baguzi, kwa wao tabu ya huyu ilikuwa ya yule na raha ya mmoja iliwapata wote. Hiyo ilikuwa fahari ya kanisa la kwanza. Hiyo ilikuwa fahari yao. Hiyo ilikuwa fahari ya kanisa la kwanza. Hiyo Ni